Inawezekana unateswa na maumivu kwa sababu hujui furaha iko wapi. Furaha ipo kwenye kujinenea mambo mazuri. Furaha ipo kwenye kuwaza mambo sahihi. Furaha ipo kwenye kuwaza vitu vya thamani hapa duniani. Usiwaze yale yaliyopita, usiwaze maumivu uliyoyapitia, usiwaze hasara ulizozipata, usiwaze watu waliojitenga na wewe, usiwaze mapenzi yalivyokuumiza, usiwaze jambo lolote linalokukumbusha jambo la maumivu kwenye maisha yako. Furaha ni tiketi ya kufanikiwa. Furaha ni tiketi ya kutojihukumu. Furaha ni tiketi ya kutojilaumu kwa jambo lolote. Amua leo kubadili mfumo wa maisha yako. Amua leo kubadili jinsi unavyojiona. Amua leo kubadili ndani ya moyo wako, ndani ya fikra zako, ndani ya akili yako. Hata kama muda mwingine ilikuwa imefikia hatua umebeba watu kwenye maisha yako, umebeba hali fulani kwenye maisha yako, umebeba umaskini kwenye maisha yako, amua leo kutoa na kusema hivi kwamba mimi ni mtu bora na wa thamani, mimi ni tajiri mkubwa, mimi ni bora zaidi, mimi nitafanikiwa, nitafika mbali, nitapiga hatua usiku na mchana, familia yangu itakuwa salama, wazazi wangu watafanikiwa, jamii inayonizunguka itafanikiwa. Ukiwa unawatamkia watu baraka, ukiwa unawatamkia watu mafanikio, ukiwa unawabariki watu, na kupa uhakika, hayo ni mahesabu, baraka zile zitaanza kuandama. Amua leo kuamua kuwa ni wa tofauti. Amua leo kupiga hatua. Amua leo kuwa ni mtu wa tofauti wa kutobeba kisasi, kinyongo wala chuki kwa mtu yeyote. Nataka nikupe uhakika, mafanikio hayapo kwenye kumchukia mtu, ila yapo kupambania maisha yako yawe ya tofauti. Ukiamua hivyo, basi utakuwa wa tofauti na mafanikio yako yatakuwa ya tofauti, utapata matokeo tofauti na njia za maisha yako zitakuwa tofauti, na huo ndo utajiri mwenyewe, mafanikio mwenyewe, na kutengeneza jina kwenyewe na kuacha historia ya kudumu hapa duniani. Asante sana, see you on the next lesson.